Tatizo la mafuriko Tana Delta limefika kaunti jirani ya Lamu ambapo vijiji viwili vimefunikwa na maji huku zaidi ya watu 6,000 wakipoteza makao. Wizara ya Ugatuzi inasema inaweka mikakati ya kutoa msaada kwa walioathirika.
Miezi mitatu iliyopita imekuwa migumu kwa wakazi wa Tana River kutokana na mafuriko yaliyoathiri watu wasiopungua 48,000 katika vijiji 10. Mafuriko hayo sasa yamefika katika kaunti jirani ya Lamu ambako yameathiri maelfu ya watu. Wengi wamelazimika kuhamia kwingineko huku viongozi wa eneo hilo wakilaumu serikali.
Sio kwamba ni mafuriko peke yake. Shida kubwa ni kwamba sisi twagandamizwa. Waliambiwa walete chakula, chakula yao wameleta kimadharau. Kweli tumepata 40 bags, lakini 40 bags katika vijiji vyote hivyo 40 bags.
Zaidi ya wakazi 50,000 waliokuwa kambini sasa wanahofia maisha yao kutokana na hali kuwa mbaya zaidi. Moja ya suluhu ya kudumu inayoshughulikiwa Tana River ni ujenzi wa vijiji vingine 43 watakapoishi wakazi, huku ardhi zao zikitumika kama mashamba katika kilimo.
Ya Rabbi.
Waziri wa ugatuzi kwa upande wake amesema serikali itaendeleza msaada wake kwa wakazi.
Serikali kuu itaendelea kuwapa support, chakula kiwe cha kutosha hadi hali rejee kuwa. Lazima tufanye kazi nao, tuangalie sehemu ambazo zitakuwa salama kwa watu wetu, ili tukijenga pale tusibomolewe tena na maji ama landslide.